Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa juzu ya pili na katika Iqtida Sirat al-Mustaqim juzu ya kwanza kurasa 482 au 83, يقول رحمه الله تعالى ولذا ndio maana anasema ndio maana tajidu man akthara min sama'i al-qasaid, yule mwenye kukithirisha kusikiliza qasaid, qasida qasida qasida, amekithirisha. Maana qasida unazisikiza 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 mpaka inafika daraja anasema man akthara min sama'i al-qasaid bitalabi salahi qalbi, lengo lake asema mimi nasikiliza kasida jamani nipate moyo wangu kupata salah, nipate maana kasida nzuri. Haya kasida maneno mazuri ndani, kwa hivyo tunapata mawaidha, tunapata maneno mazuri, tunapata kufaidika, tunasoma maneno fulani, bitalabi salahi qalbi, lengo ndio hilo. Asema tanqusu raghbatuhu fi sama'i alquran, mwenye kukithirisha kusikiliza kasida baada kasida baada kasida, tanqusu raghbatuhu fi sama'i alquran, raghba yake ya kusikiliza Qur'ani inakuwa hakuna tena, inapungua mpaka inakuwa takriban hamna. Akisikia Qur'ani hivi moja mbili aya tatu nne ashatafshika. Lesh? Taawad ala qasaid, amezoea kutumbuizwa na kasida. Bwana basi hizi imetosha, hebu wekeni ile kasida bwana, wekeni kasida bwana tusikie raha bwana. Ndio maana nasema Sheikh al-Islam fi iqtida as-sirat al-mustaqim juzu ya kwanza kurasa 484 asema wa rubbama kariha samaa, na uende kafika mpaka daraja akawa ile Qur'ani yamtia dhiki akisikia.